Hujambo na karibu mtazamaji. Ligi ya Pwani Oil imefunga milango yake rasmi ilipozileta timu mbili pamoja, timu ya Bomani ikitoka nyuma na kusawazisha bao walilofungwa kipindi cha kwanza. Ilikuwa fainali ya kukatana shoka, kwani iliwaleta mashabiki kutoka pande tofauti za ukanda wa Pwani. Ofisi ya mbunge ikiwakilishwa na msaidizi wa mbunge Victor Katana Mganga akiwapongeza timu zote kwa kushiriki kwenye kipute hicho. Bomani FC sasa wameshinda kombe hilo mara tatu mtawalia, wakisema kuwa haikuwa rahisi, lakini umoja wao na bidii ndo chanzo cha mafanikio yao. Kulishuhudiwa mikwaju mingi ya penanti, jumla ya penanti 13 kwa 14 zikipigwa baada ya mzunguko wa kwanza kukamilika, na hatimaye Cherecheche ikipoteza na kuibuka ya pili. Mshindi wa kwanza alijinyakulia shilingi 40,000, wa pili shilingi 20,000 na watatu shilingi 10,000 pesa taslim. Mbali na hela, pia wachezaji walipigwa jeki kwa kupewa sabuni za sawa za kuosha vyombo na za kuogea na mafuta ya uto.
Game ilikuwa poa, ndio ilikuwa rahisi sababu opponent kwa tunajuana wote, tucheza pamoja, so ilikuwa tunakuja tukijua hii game si rahisi. Sasa ni vile pia tumetrain pamoja, tulikuwa na confidence kwa tutashinda, na Mungu pia ametusaidia tukashinda. Tumejituma, tumejituma, ndio ilianza kutufunga kila hatukukata tamaa, sababu tungekata tamaa tunge lose, lakini vile tumejiside tukasema hey, jamaa bado tumefungwa, lakini tunaweza. Hiyo morale ndo imetusaidia sana. Kampuni inafanya jambo la heri, iendelee tu hivyo hivyo, isife moyo, izidi kutoa tournament. Pia tunataka tournament kubwa zaidi ya hii ikuje, ndio ilete vijana wengi pamoja, waweze kuonyesha talent yao.
Finali zimeisha. Hakuna kitu kizuri kama mcheze a whole tournament alafu at the end of it mnamaliza kwa amani. That was my priority. Wale vijana walijitokeza wakacheza vizuri. Both team played well, but again we had to have a winner. Bomani, it was like Lady Lucky was there with them. Wameshinda mara ya tatu, tunapatia pongezi kwa sababu ushindi huo ni ushindi wa tatu. So it's like they've now officially owned that trophy, it is theirs. That's good. It's more of giving back to the community. It is a CSR program ambao tunataka tu wale ambao tunaishi nao, ile community ambao tunaishi nao hapa, wajue sisi ni mmojawapo. Sasa tunashirikiana na by so doing we identify also those guys who are good, because again, if you remember clearly, Pwani Oil yenyewe iko na team Pwani Oil FC ambayo kwa saizi tuko regional. So out of this tunaweza ku scout tuone who are these guys that can help us dream with us in the regional league.
Mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.